My sons, hakuna mtu asamehewi. We are all sinners. We've all wronged in one way or the other. Angalia sahi, you guys cannot even look me in the eye. And I'm here. I had the option of walking away. Hata nisiseme anything. Watu wangapi wamekosa huku nje na hawajali, they just go away. But I'm here and I'm sorry. Sameheni, nisameheni.
Come on, mom, come on.
Nisameheni, nisameheni. Just forgive me.
Come on, mom.
Please just forgive me. I'm so sorry.
Come on.
I'm so sorry.
Come on. Come on. Don't cry.
I'm sorry.
Come on. Yo. Tumekubali, mom.
Relax.
Come on.
Hello hello, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, make sure umesubscribe na usikose kuacha comment hapo chini. So manze, leo Liz ameniita kaniambia anataka kuongea na watoi wake, ikabidi niwatafute tusikie anataka kutuambia nini. Okay, so Liz, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fiti? Okay. Niaje bro?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Sasa manze, uko fiti?
Fiti.
Unafeel aje after gari yenu kurudi man?
Sahi at least naona hata sahi naweza cheka kidogo na feel.
Una feel poa? Venye ulikuwa unaiendesha hiyo gari, umefeel ilikuwa venye ilikuwanga kitambo?
Za inafaa irudi service jo.
Imetumika vibaya.
Obvious.
Bro, umeiendesha?
Yeah.
Iko fiti venye ilikuwanga?
Unajua gari, kawaida ya gari ikitembea sana lazima irekebishwe.
So inahitaji service.
Inahitaji service kidogo kidogo hivyo.
Okay.
Yeah, but iko sawa, tuna iko sawa, kinje iko sawa, but ni ile service tu kidogo kidogo. Yeah.
Sawa sawa. Liz, ulikuwa unasemaje?
Sasa unajua mimi nimekuwa na wakati mgumu sana. Reactions za watu nini nini, but at the end of the day hata bila hizo ma reactions za watu, unajua the whole world can judge you, lakini we mwenyewe ndo unajua what you're feeling and what you're going through.
Yeah.
I've been having a really heavy heart. Na kiukweli naona watoto wangu niliwakosea. Na kwa sababu niliwakosea in public, nikaamua nikutafute, nikae nao, tukae chini, niwaombe msamaha in public, ndio angalau pia mimi nafsi yangu iweze kutulia.
Okay. Yeah.
So that is my biggest nini ya kukuja hapa leo. Nataka tu hao watoto wangu wanisamehe.
Okay.
I wish my daughter was around, lakini ako shule. So
After all those things, mom, unajua hata mi bado, okay, bado siamini like we can sit down bado tuongee, cause hey, ulikuwa umetutreat like tulikuwa tumeanza kudoubt if you are our real mom, because like 100% a real mother cares about her family, but you are like a step mom to us.
Hata heri step mom. Because mom alitutreat ni kama watu tumeokotwa kwa barabara tu, unaona? Alitumistreat yani. So I don't think kama kuna conversation tunaweza kaa chini tuongee about kurudiana all that. Sioni kama iko haja. So we better plan for another thing. Isikuwe ni hiyo conversation tunaendea. Sidhani kama inaweza make.
hey, jamani, ni sawa mtu hukosa, na wanasemanga kufanya kosa mara ya kwanza ndio kosa, si kosa.
Wewe hukufanya hata mara moja.
Wewe si mara ya kwanza. It was not once, mom, it was not twice.
Ulifanya mara mingi sana, so I don't think.
It was like hadi unatudeny for real, like seriously.
Sasa nilikuwa nikiulizwa, hiyo ndo mara ya kwanza I was seeing this person. Naulizwa uko na watoto, was I supposed to blab and say niko na watoto nini nini?
So you don't have kids in front of other people. You are still a young lady. Like seriously.
Yani unatudeny you have no kids.
For real.
Lakini mtu akikuja aseme kwa mfano saizi, why now? Saizi, mbona saizi uko na watoto? Why? Baada ya kila kitu kurudishwa, after everything, after vitu tumepitia hizi zote, after nimefungwa, hata you never cared. Au kujali wakati nilifungwa na mtu alinipeleka ndani ni mtu ulikuwa naye, but hata hukutake action uone, this is my son, let me try and save him. Unaona? In fact, sijui mlikuwa aje. So mi sioni kama kuna haja ya conversation ya kitu about kuunite as a family. I don't see any reason unless tunaongelea kitu ingine. Tuongelee biashara, Tuongelee mambo mengine, eh?
Yeah.
Niambie venye iko ninaweza fanya, but not about kuunite.
What? Maybe just mi naweza sema maybe unite with our sister, umsomeshe, umpatie everything, but for now I don't think if it's necessary for us being together back. I don't think. Maybe just help our small sister because ulikuwa ushatudeny, unasema we are grown ups, we need to look for our future. Okay, we are looking, but you can't destroy something because another thing is being looked upon for. You can't.
Alafu mom, about uniting, about sisi kurudiana sisi na wewe kama familia. Hii inatusaidia aje kurudisha dad? Of which wewe unajua mtu ulikuwa naye ndio mtu the same same person alitoa dad kwa life, alitoa dad kwa familia yetu. Unaona? How? Hii inatusaidia aje? I see no reason at all. I see no reason.
When it comes to issue ya dad, I am also a victim in this. Sitaki kusimama hapa nijiabsorb of all blame. I am partly to blame. But issue ya dad kufariki, mi pia ni victim, vile pia nyinyi ni victim. Pia mimi nimeshtuka. In fact, that is
Ni victim, you are a victim, yes. But don't forget you are the, let me say, the main cause.
Causative agent. The causative agent.
Yeah.
How am I the cause? How am I the cause?
Okay.
Because kama si wewe.
Ni, mimi,
Kasi wewe, okay, the relationship, kama hiyo relationship yenyu haingekuwa that way, sidhani kama angepata access easy ya kumaliza dad. I don't think.
But the guy had a relationship even with your dad. Alikuwa anakuja kwa nyumba dad wenu akiwa, si eti eti tulianza hiyo
Okay. Okay, no worries, but okay.
And
relationship kama nini?
No.
after dad's death, why did you, kwa nini ukamkubali akaingia kwa familia yetu baada ya dad?
No, okay, unaona mimi no,
Why?
Sikujua yeye ndo ameua dad.
if okay, mi naweza sema hivi. The main reason why aliua dad, you had already something growing. Because you had already something growing.
No, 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 no.
In other words, in other words,
I can take every accusation, lakini kusema I had a relationship with Nelson before baba yenu akufe, hiyo itakuwa mnanionea and that will be unfair to me.
let me tell you, ma'am.
I did not have a relationship with Nelson before your father died.
Let me tell you one thing. In other words, kwa sababu wewe ulikuwa na Nelson. Even after death ya mzae, wewe ulikuwa tu ni kama life iko normal juu. How comes? Mzae anaenda, then unakuja unakuwa na Nelly at the same time. Na bado uliclaim mali yenye ilikuwa ya dad ilikuwa yako, mlisaidiana kugrow pamoja and you are not even scared of anything. Na bado mkawa mnakula na Nelly, of which sisi hatuwezi jua what happened before, but yani tu I make sense. I don't think kama
I think just you need to end this conversation because mi sioni anything else we can talk here.
Hakuna mtu asamehewi. My sons, hakuna mtu asamehewi. We are all sinners. We've all wronged in one way or the other. Angalia sahi, you guys cannot even look me in the eye. And I'm here. I had the option of walking away. Hata nisiseme anything. Watu wangapi wamekosa huku nje na hawajali, they just go away. But I'm here and I'm sorry. And I want you guys to forgive me. Naomba tu mnisamehe. Mi ni binadamu, hakuna binadamu afanyangi makosa.
Come on, mom. Mi nakwambia okay. Maybe it's hurting wewe venye unaichukulia, but for me kitu umetuonesha mom, like forgiving you may take quite time basi. Tukae chini, we observe if you will change. Okay, tukikuforgive ikuwe like tumeitoa kwa heart because tunaweza sema tumekuforgive saa hii na ikuwe ni uongo. For me naweza sema hiyo, maybe we just, okay, we have reconciled. Maybe we tukae tu chini, we tukuangalie your changes nini, then we bring our family back. It will be okay.
You tell me, muniambie mnataka nifanye nini and I'll do it. Just tell me what you guys want me to do and I'll do it.
Unajua ma'am, one thing I can say is that okay, you are, wewe ni mom, tukatai. But ulibarikiwa ukapata vijana zaidi ya msichana. At the same time au kujua disadvantage. Sababu for us men we don't forget. Yes, we forgive but we don't forget. We don't. Men, hakuna men huwa anasahau.
You are men, sikatai you are men, but you are my sons. Hii ni kama one year yenye I was not even in my senses. Before that, hakuna kitu sikuwafanyia. You guys went to good schools.
Okay, that's okay, mom, that's why I'm telling you. That's why I'm telling you, mom. We have reconciled. Let us sit down, look upon your actions.
Then we can call another meeting tujue.
But you guys cannot even look at me.
Because of your doings, mom, because of your doings. You, like, shamelessly look around, mom. Everyone anajiuliza, our mom, ukipita mahali, your mom, your mom, your mom. Like, seriously, mom, for real. So that's why I'm telling you, mom, let's do this. Eh? We have already reconciled. Forgiving you may take quite a lot of time because building respect may take years, demolishing that respect only seconds, mom. And you did it. You made us look like we are cows in front of you. For real, mom. And you are a real mom. That's why I'm telling you, maybe we call upon another meeting ndio maybe tukue tumekuforgive from our hearts, na tukiona ka umechange, mom, umerudi, like our family is back, our relationship iko poa, we can forgive. But for now I can tell you, kimimi, let me speak about myself basi, it's kinda no.
Na wewe?
Mi kukusamea sijakataa, but kitu yenye ni shida hapa ni trust. How will I trust you? How will I be sure of you again?
That's why nakwambia, bro.
With the resources.
That's why nakwambia aje, bro. Let's watch amereconcile, si ametukujia. Let's watch mama akichange everything ikiwa sawa, we call her back, tumwambie mama yenyewe umechange, do this, eh? Even we can put up a party for the family, tuseme we are back to our real family, like it's okay, the family, the love and the everything, the respect is back. It will be okay. But for now, bro, I don't think it's the right time to accept that forgiveness. Like tumwambie tumemsamea mam, then bado we see you have not changed nini. Okay.
Mi siwezi toka hapa because the way I feel so bad.
That's why nakwambia, mam.
I, I just I just need to know mmenisamea.
No mam, sikiza, tujakataa kukusamea, tumesema aje?
Kusamea si tumekusamea.
Yeah. But we want to watch you if you are really changed, because unaweza sema actions speak louder than words.
Shida ni trust yetu kwako. Tumekusamea kitambo. Lakini ile trust yetu
We need tunataka tukisema unaona tunakusamea mam, tunakuja pamoja, tunakaa, tunakwambia, eh, mam, you have changed nini nini, we are enjoying back our family and everything. We can even
Mom, you just know mimi at my age saizi ni mtu nafaa kuwa nimeoa. Tunafaa kuwa ninashughulikia familia yangu. Nafaa kuwa lakini hii drama yote na life yenye imenipeleka yote. Then mimi huyo nikuje tu because your mom now nikuje tu nijiekelee mara moja tu. Eh, wazee ni ngumu. Ngumu.
Jameni, nisameheni.
Come on, mom, come on.
Nisameheni, nisameheni. Just forgive me.
Come on, mom.
Please just forgive me. I'm so sorry.
Come on.
I'm so sorry.
Come on. Come on, mom.
I'm so sorry.
Okay. Apologies accepted, mom. Don't cry in front of us, mom. Don't cry. Come on. Come on. Come on, mom. Don't cry.
I'm sorry.
Come on. We have tumekubali, mom.
Relax.
Come on. Promise us not to repeat it again, mom.
I will not.
Come on.
I will not. I'm so sorry.
Okay. Apologies accepted.
We. Manze, mmefanya kitu fiti sana. Mmefanya kitu fiti sana juu hata mama yenu hakuwa anajua kitu inaendelea according to venye imekuwa, daktari akakuja akareveal. Hata mi nimefurahia kuwaona back like you guys are together, imenifurahisha sana na sikuwa na expect inaweza kuwa hivyo. So manze, thanks sana sana sana. I think hata roho yake, hata yeye mwenyewe roho yake itaanza kutulia. Okay, so mmefanya kitu poa and we are so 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 happy. Okay, yeah. I think everything itakuwa poa. Okay, yeah, kila kitu itakuwa sawa na mi naweza penda sana maisha yenu irudi venye ilikuwa.
Yeah.
Sawa sawa, si ndio bro?
Okay. Ni sawa but madhe, acha tu ikuwe ni true about your family. Kenye tunaweza kuambia aswa our little sister, make sure umemwangalia huyo msichana because she's a lady and Unajua ladies sometimes wasipokuwa guided wanakuwaga either atatoka kwa njia, utajikuta maybe amemess na life yake, ambapo kurudisha itakuwa very hard. So just take care of the lady and ukimchunga yeye, hata mimi nitakuwa na ile peace of mind because she's the one mwenye amekuwa akinisumbua sana and yeah, ni hivyo tu, yaani mwangalie tu, mweke karibu sana sana sana, just as a mother.
Okay, mom. Tumekusamea, but make us proud, mom. Just make our sister like I feel like she has a mother. Make our family back. Let's enjoy our family, mom. Not every morning we are just disgusted like we don't have a family. Make us proud, and it will be okay. I can say it will be like kinda best. Waking up very early, knowing that you have good relationship with someone, just even calling someone to tell her how was your night. It feels happy, but you don't have even a place to walk through when you have problems. You don't even know your mom will accept you or will reject you. But I really, really apologize, even me, for looking like I'm rude, mom, in one way or the other. But I was trying to get back our relationship, and you see, in one way or the other, you saw me I'm rude, but I wasn't, mom. I was just trying to make our family reunite, to make you see what you are doing is not correct. But I apologize for me, for my sake again, in front of you, bro. I apologize, mom. Really apologies from me.
Okay, another thing ni, ma'am, kama kuna mahali penye maybe nilikukosea bila kujua, maybe kwa kuongea about you, about anything, about anyone else, I'm sorry. Mimi kenye kilikuwa kinanisumbua ni my family. Mimi hata sina, si ati niko na haja na mali and mm-mm. Kenye nilitaka tu, nilitaka kuona familia iko kwa the right direction because I'm the elder brother and at some point unapataga wameanza kuquestion as kitu imehappen na elder brother alikuwa and he did nothing, unaona? So I was just trying kuelekeza familia kwa njia yenye inafaa because now my dad is not there and I was there, na lazima tu ningechukua jukumu, lazima ningechukua jukumu la kuongoza familia as a son. And so I think if we follow the right directions, then kama kutakuwa na any collision, kutakuwa na any disagreement ama familia kutengana. Yeah.
Umewa forgive?
Mimi kwanza nashukuru wameniforgive, hiyo ndio muhimu. Mimi sijawahi kuwa na any ill nini. At some point, yes, nilikuwa naona ni kama wamegang up against me, but nimekuja kuunderstand that they wanted the best for this family. So siwezi sema mengi sahi. I think mengi nitaongea na wao tukifika home. I just wanted this to be out there for everyone to know that I am sorry for everything. Yeah.
Okay, thank you so much. Hata mi nimefurahi. Hata mkienda home ku urinate pamoja, si mtaniita manze.
Lazima. You've made efforts, bro. You've made efforts. You are part of the family right now.
Bana bana.
You are like part of, because you know it in and out, everything that you have gone through. We'll do up something for you, like our bro. You are like our bro right now.
Okay.
Yeah.
So thanks.